Bado tunaendelea na ujumbe wa kuvunja madhabahu na kufuata agano lake Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba yeyote atakayenifuata, yeyote atakayeangalia mlima na kunitafuta atabarikiwa. Yesu Kristo alisulubishwa kwa mlima na aliweka maagano na Mungu ya kwamba atamtumikia. Na hata tunaona Yesu anaomba akiuliza Mungu, Mungu, ikiwa ni mapenzi yangu, naomba hiki kikombe kinipite. Na kama ni mapenzi yako, naomba hiki kikombe mapenzi yako yatimie. Kwa sababu alikuwa ameamua na kuweka agano na Mungu, lazima akufe msalabani kwa mateso, ni kwa sababu ya dhambi zetu. Tunaendelea na huyu ujumbe wa madhabahu za familia, madhabahu za ukoo. Tunaingia Mwanzo 12 mstari wa 7. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo Mwenyezi Mungu akamtokea Ibrahim akamwambia, wazawa wako nitawapa nchi hii. Basi Abraham akajenga madhabahu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyemtokea. Mungu alipomtokea Ibrahim akamwambia, uzao wako nitaupa nchi hii. Kitu ambaye Ibrahim alikimbia kufanya ni kutengeneza madhabahu, ndiposa familia yake katika hiyo nchi iwe ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu anapokupatia kitu ama anapokuahidi kitu, anaweza kuahidi kitu kwa ndoto, anaweza kuahidi kitu kupitia neno, anaweza kukuahidi kitu kwa maono. Unakimbia kufanya nini? Kwa sababu tunaona Ibrahim alikimbia kutengeneza madhabahu, kumtengenezea Mwenyezi Mungu. Ni kumaanisha hata amepunja madhabahu ya katika ukoo wake. Tujifunze kuvunja madhabahu ya shetani. Unaona kuna kanisa, unaenda unakomboa mahali unataka kuweka kanisa, kwa sababu mahali umekomboa huwezi jua hiyo nyumba ilijengewa na madhabahu gani. Hujafunja yale madhabahu ya ile nyumba, naenda kuweka kazi ya Mungu, unakuta ile kazi haiendelei. Kuna mtu mwingine anataka kununua shamba, hajui mwenye hiyo shamba ni madhabahu gani iko ndani ya hiyo shamba. Wewe mwenyewe hujajitayarisha ni kwa ajili ya kutengeneza madhabahu yake Mwenyezi Mungu na kuvunja madhabahu ya hiyo shamba. Unakuta hata kulipa hiyo shamba imalize uwezi. Hata ukijenga nyumba haiwezi kukamilika. Ama tunaingia kwa maagano, unakuta watoto wetu wanaanza kukufa. Ni kwa sababu tumeingia kwa madhabahu hatuijui. Angalia wakati Ibrahim aliambiwa na Mungu, nina uzao wako nawapa nchi hii. Kitu ya kwanza alifanya madhabahu. Alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu. Tukubali tujenge madhabahu ndani ya mioyo yetu. Tujenge madhabahu ndani ya nyumba zetu, madhabahu yake Mwenyezi Mungu, na tufunje madhabahu ya kifamilia. Ninaposema kuhusu kuvunja madhabahu ya familia, sijasema ukatae watu wa familia, hapana. Unakataa zile ambaye ni mila zilikuwa ziendanishi nake Mwenyezi Mungu, zile mila ambaye zilikuwa ni chukizo mbele ya uso yake Mwenyezi Mungu. Hizo ndio madhabahu. Zaburi ya 50 mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba ningeona njaa singekwambia wewe, kwa sababu kila kitu hapa ulimwenguni yote pamoja na wewe ni mali yangu. Sisi ndio tunahitaji Mungu, sio Mungu anahitaji sisi. Na ndiposa naona kuna mshangao. Unaona tunakataa kwenda kutafuta msaada wetu kwa Mungu, tunaenda kutafuta misaada yetu kwa vitu ambaye Mungu aliumba mwenyewe. Hiyo ni kama kumwazi Mungu. Nakuomba utufungue macho. Mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba baadaye Ibrahim akaondoka akaelekea mlimani mashariki ya Betheli, Pika hema kati ya mji wa Betheli upande wa magharibi na mji wa Ai upande wa mashariki. Hapo pia akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu na kumuomba kwa jina lake. Kisha Ibrahim akaendelea kusafiri kuelekea upande wa Negev. Tunataka kuhama. Tunataka kutoka kwa hii mbaraka kwenda kwa ile. Hatutaki kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu tena hata kwenye tunaenda. Hatutaki kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu ndani ya msingi ulio mbola. Mungu tuonekanie. Mungu tuinue. Na ndiposa Paulo akazungumza katika kanisa la Wakorintho 1 mstari ni wa 18. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 18 akasema, msalaba ni jambo la kifumbafu kwa wale wanaopotea, lakini wale walio ndani ya huyo msalaba ni nguvu yake Mwenyezi Mungu. Na akaendelea hapo chini kusema, na elimu ya wataalamu nitaifutilia mbali, kwa sababu hata Mungu alikuwa anajua kutakuwa na elimu ya siku ya leo ya kusema hakuna Mungu, Mungu ni sayansi. Mungu ambaye anatulalisha na anatuamsha. Tumekuwa tukijifunza kwamba Mungu si mwepesi wa hasira. Wewe ulilala ukimdhihaki, umelala ukifanya vitu mbaya, umelala ukimtukana, lakini unalala na bado anakuamsha. Tukubali dada zangu, ndugu zangu, tuvunje hiyo madhabahu ambao ni madhabahu ya kishetani, ambao ni madhabahu iko ndani yetu ya mawazo machafu, ambao ni madhabahu ilikuwa ya nyanya zetu, hawakuwa wanataka kuona wakeni. Tufunje katika jina la Yesu Kristo. Kuna madhabahu ya mitume wengine hawakuwa wanataka amani, naye Mungu ni mpenda amani. Kuna mitume walikuwa wataki hata watu wakiwa na amani. Hiyo ni madhabahu tunafaa kufunja. Kuna wale walikuwa ni wamishale na kuwa watu, tuvunje ili tutoke ndani ya watoto wetu wache kuwa watu. Kuna wengine ambaye walikuwa katika familia wao kukuwa nakaribisha watu, walikuwa wachoyo. Unaona inakufuata, unakuwa mchoyo, unaanza kujiuliza ni kwa nini mimi wa mchoyo? Kumbe ni madhabahu inakufuata. Tufunje hayo madhabahu. Kuna madhabahu ingine inafuata mtu, unakuta unapata mali, lakini ile mali inapotea, hujui inaenda aje. Kuna mtu anasema mimi napata mshahara mwisho wa mwezi, lakini sijui pesa zinaenda wapi. Ni kwa sababu kuna madhabahu inakufuata ya ukoo, kuna madhabahu inakufuata ya familia, kuna madhabahu ya kichawi inakufuata. Tukubali kuvunja hiyo madhabahu, tumuone Mungu. Tumekuwa tukijifunza kwamba tuone Mungu akiwa mwaminifu kila siku. Tukae kila wakati tukimuogopa Mungu siku baada ya lingine, kwa sababu maandiko yanasema katika Methali 9 mstari wa 10, kumuogopa Mwenyezi Mungu ni chanzo cha hekima, naye Mungu atatutendea, atatuinua. Tunapojenga hiyo, tunapoondoa hiyo madhabahu, Mungu atatuinua kwa sababu yeye ni mwaminifu na anatenda maajabu kila wakati na kila saa. Wacha tuangalie Habakuku 2 mlango wa mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tuone Mungu alikuwa anataka nini. Alikuwa anataka watu wafanye nini? Alikuwa anataka tufunje hii madhabahu namna gani? Mstari wa kwanza, mimi nitasimama mahali pa kuchungulia na kukaa juu mnalani, nitakaa macho nione ataniambia nini, atanijibu nini. Nimuitapo, nitalapo malalamiko langu. Kisha Mwenyezi Mungu akanijibu hivi, yaandike maneno haya, yaandike juu ya vifao ya anayepitia hapo apate kuyasoma. Ukiangalia ilikuwa ni lalamishi.
Habakuki alikuwa analalamikia Mwenyezi Mungu. Na yeye mwenyewe akasema nitakaa mahali pa juu kuchungulia nione Mungu atafanya nini. Na Mungu tena akamjibu akamwambia yaandike maneno haya katika vibao, anayepitia hapo apate kuyasoma. Aje mstari wa 3, maono haya yanangoja wakati wa kufaa, na ni maono ya ukweli juu ya mwisho, kama yaonekana kuchelewa, uyasubiri, hakika yatafika wala hayatachelewa. Wakati umevunja yale madhabahu ukajenga madhabahu yake Mwenyezi Mungu, mungoje Mungu sasa, na uandike kwa moyo wako chochote ambao umeomba kiko mlangoni. Na ndiposa unaona akasema ya kwamba yaonekana kuchelewa, lakini yamo mlangoni. Mungu ametuandalia baraka, lakini zinaonekana ni kama zinachelewa. Oi Mwenyezi Mungu, tutendee maajabu kwa sababu wewe ni mweza. Akasema ya kwamba andika, angalia wenye kiburi hao wataangamia, lakini waadilifu wataishi kumwamini Mungu. Wenye kiburi, wale ambao ukiwaambia tuvunje madhabahu wanaanza kuongea maneno yao, nyamaza tu usiwajibu. Kuna yule ambaye anayeweza kuwajibu. Na hiyo hao wenye kiburi utawaangalia kwa macho yako wakiangamia, kwa sababu Mungu hataki wenye kiburi. Na anasema ya kwamba lakini waadilifu wataishi kumwamini Mungu. Tutaishi kumwamini Mungu kukua namna gani? Tutaishi kumwamini Mungu kwa watoto wetu, kwa njia zetu, kwa sababu yeye ni Jehova. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe kila wakati na kila saa, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.